Yanaendelea vizuri. Wachezaji wetu wapya pia wapo, ni sehemu ya wachezaji ambao wako Morogoro kambini. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa bado hawajaungana na wenzao kwa sababu walikuwa wamepewa ruhusa maalum na benchi la ufundi, kwa maana na mwalimu, na wataungana na wenzao tarehe 14 kwa maana ya Ijumaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hali ni nzuri na kila kitu kinaenda sawa. Mchezaji Sadney Urikhob yeye alibakia Namibia Windhoek kwa matatizo ya kifamilia, na tunamtaraji kuingia hapa wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu tumezungumza naye asubuhi ya leo na kutuambia kwamba yale ambayo yalikuwa yanamkabili kifamilia yamekwisha kumalizika. Kwa hiyo muda wote kutokea sasa tunamtaraji kuwasili hapa na ataungana moja kwa moja na wachezaji wengine kambini Morogoro. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba bado tunaendelea na matayarisho vizuri kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa imara kwa ajili ya mafanikio msimu ujao, kwa namna ambavyo tumejiandaa na namna ambavyo tumepanga kuwa na mafanikio makubwa kwenye msimu ambao utafuata. Nasema hivyo kwa maana kwamba benchi la ufundi pia wameadhimia kwamba mbali na mazoezi tuna matayarisho yanayoendelea, lakini tutakuwa na mechi za kirafiki zisizopungua 5, kwa maana ya kwamba unapoanza msimu ni wazi unaanza mazoezi ya nguvu kidogo, lakini unahitaji pia kupata mechi ambazo ni soft kidogo ili kuendelea kutengeneza timu na kuweka miili sawa kwa wachezaji. Ratiba ya benchi la ufundi inaonyesha kwamba tarehe 23 tutacheza mchezo wa kirafiki Dodoma na Dodoma FC, lakini pia tarehe 19 na tarehe 15 tutacheza Morogoro pale pale kwenye maeneo mbalimbali. Hii ni michezo midogo naweza kuita hivyo, lakini ni michezo ambayo ina maana kubwa hasa kwenye wakati huu wa kuanza msimu. Na tarehe 30 tutacheza mchezo mwingine Ifakara, na baada ya hapo timu yetu sasa itakuwa inajiandaa moja kwa moja kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya tamasha au niseme kwa ajili ya siku ya mwananchi. Watu wengi mtajiuliza kwamba kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu wote tunafahamu kwamba awali siku ya mwananchi ilikuwa ifanyike tarehe 27, lakini kwa sababu ambazo ziko juu ya uwezo au nje ya uwezo, naweza kusema pia tarehe 27 haitafanyika. Si kama tamasha limeahirishwa au limefutwa kama watu wengi wanavyosema, hapana. Ni mabadiliko tu ya tarehe. Ni kwa sababu tarehe 27 na 28 uwanja utakuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa na mashindano ya CHAN. Tulio wengi kati yetu hapa tunafahamu. Kwa hiyo ni wazi kwamba huwezi kuleta upinzani kwenye swala la kitaifa, ni lazima utoe nafasi timu ya taifa iweze kuiwakilisha nchi na kufanya kile ambacho taifa linahitaji kufanya kwenye mashindano ya kimataifa. Kamati yetu ya tamasha au niseme ya sherehe nzima au ya tukio zima la siku ya mwananchi bado inaendelea na kufanya kazi zake kama kawaida, kwa maana ya kwamba kuendelea kuweka mikakati na mipango sawa, ili basi siku ikifika kila kitu kiwe kimekwenda sawa sawa. Kwa maana hiyo basi wao sasa kama kamati watakuja kutuambia siku mbili zijazo kwamba ni tarehe ipi sasa ambayo itakuwa iko confirmed kwamba tamasha litafanyika au niseme tukio hilo litafanyika. Kwa hiyo si kweli kwamba tamasha au tukio hilo limefutwa, hapana. Limesogezwa mbele ili kupisha majukumu ya timu ya taifa kwenye tarehe 27 na 28. Kwa hiyo nichukue nafasi hii waomba wanayanga waamini na waelewe kwamba tamasha liko pale pale au tukio liko pale pale, isipokuwa kilichofanyika sasa ni mabadiliko ya tarehe tu, na naamini siku mbili hizi kamati ambayo inahusika na jukumu zima, kamati ya hamasa, itakuja kutupatia taarifa rasmi kwamba ni tarehe ipi sasa ambayo imeainishwa kwa ajili ya tukio lenyewe husika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba wanayanga wawe na utulivu wakiwa wanasubiri kwa hamu na wanasubiri kuona kwamba ni tarehe ipi ambayo itatangazwa ya moja kwa moja kuhusiana na tukio hilo. Jana ilikuwa siku ya mwisho ya kutuma majina kwa ajili ya mashindano ya CAF. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanikiwa, majina yote ambayo benchi la ufundi walikuwa wameainisha kwa ajili ya kushiriki mashindano ya CAF yote tumeyapeleka, na tumepeleka jumla ya wachezaji 26. Hii ni kwa tafsiri kwamba tumeacha nafasi 4 Pengine wakati wa dirisha dogo tunaweza tukaongeza wachezaji au kuongeza nguvu kuelekea kwenye hatua nyingine ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumepeleka kikosi cha wachezaji 26, kati yao